Wakati unaanza shughuli hii ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, ulianza na mtaji wa kiasi gani?
Wakati naanza shughuli ya mradi wa vizimba zaidi ya miaka 12 iliyopita, nakumbuka nilikuwa na hela isiyopungua 800,000 kwa sababu nilikuwa na asset fulani nikauza shilingi 800,000, ndio hiyo hiyo 800,000 nikaanzia kwenye kuwekeza hapa. Kwa hiyo nilikuwa na mtaji usiozidi shilingi 800,000, lakini 800,000 imefanya maajabu nayoona hapa leo.
Tafadhali bwana.
Ni kweli. Ni kweli.
Eneo hili limeajiri watu wangapi?
Ili eneo lina ajira za moja kwa moja zaidi ya watu 100 sasa hivi, ambao ni vijana wote pase na wote wana watu nyuma ambao wanawategemea. Kwa hiyo tuna imani zaidi ya watu 300 wanategemea, wanafaidika moja kwa moja na eneo hili hapa Luchelele.
Na ulianza peke yako au ulikuwa na watu?
Hapa nilianza peke yangu.
Kutengeneza pesa haitegemei tu wewe kuwa na mzigo, kuwa na huduma, alafu kupata mteja, alafu mteja akupe hela. Hapana. Ingekuwa ni hivyo, ingekuwa ni rahisi, kila mtu angeweza kufanya hivyo. Kuwa na mzigo unapata hela. Hapana. Au kuwa na elimu unapata hela nyingi. Hapana. Kuna skills, kuna vitu ambavyo lazima uwe navyo ili kuweza kumshawishi mtu atoe pesa mfukoni kwake akupe wewe. Lazima mteja atengeneze imani na wewe, aseme yes, huyu bwana naweza nikampa biashara yangu akanisimamia au akanifanyia. Lazima uwe na technique za kutengeneza brand yako kiasi kwamba kuna kitu kiashiria kikiwepo, unasema huyu ndio yule mtu ambaye anasajili makampuni, huyu ndio yule jamaa anafanya consultation, huyu ndio mtu ambaye anaongea kuhusu biashara. Lazima kuwepo kuna jambo ambalo wewe sokoni they all pay attention baada ya kusikia hicho kitu, na wataelewa kwamba huyu ni mtu gani. Lazima ugundue kuhusu masoko, ugundue kuhusu social media, ugundue kuhusu marketing and branding na kufanya sales, na ugundue kwenye industry yangu mimi nahitaji nini. Sometimes uhitaji hata pesa kama mtaji kwanza. Sometimes you need another thing. Sometimes you need confidence. Sometimes you need to know how to present your idea. Sometimes you need to know how to find the right person to hear your idea. Kwa sababu sometimes unaweza ukaongea kitu afu ukaongea kwa mtu ambaye sio sahihi. So hivi vitu vyote kuvijua hauwezi kuvijua kwa mara moja. Ndio maana tumekuja na mentorship program ambayo tutakaa na wewe personally. Mwezi mmoja ni 200,000, miezi mitatu ni 490,000, miezi sita 990,000. Tutakaa na wewe, tutakuwa timu yako, tutakuelekeza vizuri skills gani uwe nayo. Comment neno team, then tutakufuata inbox kwako, tutakupa maelekezo mazima namna gani ya kujiunga na kuanza darasa mara moja.